Taratibu za mwisho mwisho zinazidi kufuatwa. Hebu tuelezee, maana naona mwitikio ni mkubwa sana Feisal.
Mimi nawashukuru sana Watanzania na pamoja na Wazanzibari kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi. Waendelee kutusapoti. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus sana na mechi. Kwa hiyo acha tucheze mechi alafu mengine tuongee baadaye.
Ni namna gani ambavyo unapeleka salamu zao, wamekusubiri, wanatamani kukuona Feisal, japo ni mchezo wa hisani siku ya leo.
Natamani kuona Feisal yule yule. Natamani kuona yule yule, wasubiri burudani.
Labda wazo hili kipamo na Abdulaziz Makame lilianzia wapi na kipi ambacho kimewatia hamasa kubwa katika kuinua wanawake wajawazito lakini pia na wazazi?
Huu utakuwa mwendelezo. Tumeshauriana na mwenzangu Abdulaziz Makame. Kwa hiyo utakuwa mwendelezo ili tuendelee kusaidia jamii kwa mazingira tofauti tofauti.
Umeona Fiston Kalala Mayele, ilikuchukua ugumu gani
Sio ugumu wote. Fiston Kalala Mayele ni rafiki yangu, ni mwanangu. Kwa hiyo nilimwambia kwamba njoo utoe mchango wako kwa sababu Wazanzibari wamekumisi tangu mapinduzi hujaja. Kwa hiyo njoo kidogo angalau uonyeshe ulicho nacho au ulichokuwa unakifanya katika klabu yako. Kwa hiyo akasema anakuja, atatetema leo.
Atatetema leo.
Tunaahidi mazuri, tunaahidi mazuri, tunaahidi maburudani, watafurahi na naamini watafurahi.
Kwa namna gani umemisi kucheza kandanda katika ardhi ya nyumbani?
Kwa namna kubwa sana kwa sababu nilikuwa nacheza Dar es Salaam na kuja nyumbani mapumziko tu, sipati kucheza mechi kama hizi. Kwa hiyo leo nimecheza, najisikia faraja sana, najisikia furaha sana kwa sehemu ya mchezo huu.
Kabla neno la mwisho, hebu tamba, mtambie Abdulaziz Makame Bui.
Namtia tatu leo.
Tatu.
Tatu.
Zinatosha shehe?
Hizo zinamtosha.
Zinamtosha?
Tatu, namtia tatu.
Dakika 90 zitaongea.
Dakika 90 zitaongea.
Asante.
Inshallah.